Weza kuwa Davy, weza kuwa Ray, mimi nakuwa saa.
Msanii Ben Pol ametangaza kuachia albamu yake mpya yenye nyimbo 20 mwezi huu pamoja na kufanya ujio wake wa kwanza kabisa kwa ngoma mpya kabisa akiwa amemshirikisha msanii mtayarishaji mahiri kabisa wa muziki kutoka Sweden Fundi Samuel pamoja na rapa mkali kutoka kundi la Weusi. Ben Pol amesema kuwa albamu hii itatoka mtandaoni na itatanguliwa na single hii mpya inayokwenda kwa jina la Unanichora na ataachia rasmi siku ya kesho.
Kesho natoa wimbo unaitwa Unanichora, ambao huo wimbo nimefanya na Fundi Samueli, lakini pia kuna mweusi mmoja. Unajua watu wanawajua members wa Weusi, kuna mweusi mmoja amefanya verse ya rap. Kwa hiyo wimbo Unanichora nazungumzia mpenzi ambaye anakuwa ana hang labda na watu ambao ni maadui wa penzi lenu.
Mbali na kazi mpya, Ben Pol ameongelea pia uamuzi wake wa kutoa albamu wakati huu ambapo wasanii wengi wanalalamika kuwa biashara ya muziki hailipi.
Mimi natoa albamu yangu tayari, iko Amazon, iko iTunes, iko Spotify, iko eMusic, pia kwa kutumia Shazam. Watu wanatumia sana Shazam ile ambayo inakuambia wimbo, ukiplay wimbo ukiweka inakwambia ni wimbo wa nani na details zake, ambayo inakuelekeza pia wapi unaweza kununua. Kwa hiyo kuanzia kesho Jumanne ndo na publish kwamba hizo nyimbo zinapatikana kwenye site zote, lakini so far watu wanatakiwa wajue tu kwamba hizo site ambazo nimezitaja muziki wangu upo. Ben Pol package ya nyimbo 20 inauzwa pale kwa $9.99.
Cpwaa The Supreme, msanii wa Bongo Flava ambaye ana kipaji kikubwa, baada ya kutulia kwa muda sasa ameibuka tena na kuweka wazi michongo anayofanya kwa sasa kimuziki kwa ajili ya mashabiki wake, huku akiwataka kujiandaa kwa ujio wake wa kishindo kwa mwaka 2014 kuanza mwezi wa 3. Cpwaa katika mahojiano yake na E-Newz, mbali na kazi nyingine mpya, tumeongea naye kuhusiana na kurudisha kundi la Park Lane pamoja na ahadi ya kolabo na Suma Lee, ambapo amesema kuwa mpango huu umesimama kidogo, na hapa anaeleza sababu za kufanya hivyo.
Naweza nikasema kwamba ukiona mtu yuko kimya basi ujue kuna vitu anavifanya. Baada ya kutoa Chereko Chereko, naweza nikasema kwamba kama kumekuwa na ukimya hivi, lakini kuna mambo makubwa sana yanakuja ambayo nitayafanya au kazi ambazo nitaziachia mwaka huu. Alafu kwa upande wa Park Lane, kusema kweli, yes, tulikuwa tutoe nyimbo na kila kitu, lakini nadhani kwa sasa hivi tumeamua kusimamisha au niseme hiyo project iko on hold kwa sababu ya baadhi ya taratibu ambazo hazijakamilika. Kama unavyojua, kusema kweli, mimi na Sumu tulikuwa tumekaa chini na tuko tayari na nia ni nzuri, lakini watu ambao walikuwa wameleta hiyo idea ya kurudisha kundi hawakuweza kukamilisha zile taratibu ambazo zinatakiwa.
Tabia za Kiswazi, anaonekana wa Masaki, tabia za Kiswazi.
Stop, drop, shut 'em down, open up shop. Oh, no, that's how Rough Riders roll.
Pambano la ndondi lilokuwa limepangwa kufanyika kati ya rapper DMX na George Zimmerman limetangazwa kuwa litakuwepo tena, ikiwa ni siku 4 kabla ya kufanyika kwa mkutano rasmi na waandishi wa habari kutambulisha pambano. Taarifa hizi zimetangazwa na promoter aliyekuwa anaandaa pambano hili Damon Feldman, vile vile afisa habari wa DMX Dominic Nati, na hii ni kutokana na mpambano huu kupata pingamizi nyingi kutoka kwa watu, hususan kutokana na Zimmerman ambaye umaarufu wake umetokana na tuhuma za mauaji ya mtu mweusi. Pambano hili lilikuwa lifanyika tarehe 15 mwezi Machi, na promoter Feldman amesema kuwa ingawa amepoteza pesa nyingi kwa kuahirisha pambano hili, ameona ni muhimu kuheshimu hisia za watu na kuweka mbele maslahi yao kwanza.
I was challenged. A challenge. I mean, I still haven't really decided whether I was going to do it, but if I did do it, the money that whatever money was supposed to go to him would have to go to charity.
Iweje niambieni, walimwengu mtaridhika, nilivyokuwa na hali duni mlinisimanga na kunicheka. Naitwa Mariam Mohamed, unaangalia E-Newz ndani ya EastAfricaTV. Usikose mtu wangu.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV. It's me, Dominic Nyalifa, once again on Hala 5 Chezair. Every day is just like zima zima na zima Z. Kuna dogo hapa kabisa amependeza, amesema naitwa Abdalla Aziz na kupa hi Uncle Nyalifa. Naipenda sana hii TV Uncle Nyalifa, unatisha. Thank you Abdalla Aziz, msalimie sana mzee hapo Mr. Hood au sio? Okay, kuna brother mwingine anasema Hala 5, naitwa Salum Jima. Niko Bariadi Shinyanga na pai washikaji zangu Sultan Shaban, Geoffrey Peter Manyao wote wako Shinyanga. Chezea Nyalifa hata Z kama vile nini? Mtambo analogia, au sio? Vile vile kuna baby dramas hapo wamependeza. Look good girls. Anasema ni Crescency aka Sumni Sumnije wa Dodoma na mdogo wangu Angela E-Newz inatuweka together kwa pamoja tunafurahia show. Big hi to my dad Herman Joe, my mommy Sia, my brother Anman Effort na kwa sister Pendo. Tuangalie E-Newz hala 5. Thank you, wasalimeni sana huko Dodoma. Na hapa big up sana. Okay. Brother mwingine anasema what's up EATV, it's your boy Paul from Rock City Mwanza TZ. Hala 5 kwa rafiki zangu Hashim Manzaka, Revocatus Moziku na Carlos wa Thakfa Secondary School. Chezea nyalifa wewe. Thank you very much. Mko poa huko Rock City? Wakilisha. Brother mwingine anasema naitwa Majali wa Emily na wasalimia wote TZ na kuwapa matumaini ya maisha mema, lakini kama tukijituma, au sio? Chezea nyalifa utazimwa Z moto ule ule 2014 it's all year, au sio? Chezea Z.
Naitwa Sultani Shabani, niko Bariadi. Nawapa haya washikaji zangu wote wakiwa Bariadi pamoja na mashabiki wa Arsenal.
E-Newz.